Kwa majina naitwa George Leonard. Nafanya kazi na asasi inaitwa Tanzania Domestic Workers Coalition kama mratibu. Asasi hii ilianzishwa kwa lengo la kuziweka pamoja na kujengea uwezo asasi ambazo zisizo za kiserikali ambazo zimejikita zaidi programu zao katika masuala ya child labor. Na kimsingi hilo ndio lengo letu kuu, kwamba ni kwa namna gani tunajaribu kuchangia katika kujengaji wa mashirika ambayo yanaweza yakasaidia au watoto wafanyakazi wa majumbani ama katika component nzima ya watoto walioko katika ajira. Kwa hiyo kimsingi tunajenga uwezo katika eneo la kuprogram au program za mambo ya child labor. Tunajenga uwezo kwa maana ya mafunzo ya utawala bora katika asasi, lakini namna pia ya kuja na mikakati ya pamoja, lakini pia na kujenga uwezo wa kiutekelezaji kwa pamoja. Na programu zetu zimejikita zaidi katika kanda ya Ziwa, kwa maana ya mikoa ya kanda ya Ziwa, na kwa sasa tunajaribu kuangalia uwezekano wa kupanua wanachama, na tulianza kama na wanachama watano na mpaka sasa hivi tuna mashirika wanachama ambayo ni 27, na tunapanga pia kuangalia kwa upande kuwa na washirika upande wa Dar es Salaam pamoja na Dodoma. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa tangu ile mwaka jana ni kwa namna gani tumeendelea kufanya kazi na kuona ni kwa namna gani tunaweza kufikia wadau wengi zaidi. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa makundi, hatufanyi kazi na watoto moja kwa moja, lakini tunafanya kazi na mashirika kwa maana ya kusapoti mashirika ili aweze kufanya kazi na watoto. Kwa hiyo tunafanya kazi na makundi tofauti tofauti. Makundi la kwanza kabisa ambao ndio wadau wetu ni wanachama ambao ni mashirika, lakini pia tunafanya kazi na wadau wengine ambao ni viongozi wa serikali za mitaa na viongozi mbalimbali kwa maana ya duty bearers katika eneo hilo. Lakini pia kwa sasa pia tumeanza kujikita kufanya kazi na vikundi ama makundi ya waajiri ambao yanaajiri hawa watoto. Pia ni eneo moja ambalo pia tunajikita kufanya nao kazi kama kikundi. Lakini pia tumeona pia ni vyema kwa kundi la waandishi wa habari. Kwa hiyo kufanya na kundi la waandishi wa habari kama kundi pia, kwamba ni kwa namna gani pia tunaweza kupanua shughuli zetu katika namna ya ku reach out jamii kwa ujumla. Sasa unaweza ukaona tumeanzisha program za mafunzo pia kwa waandishi wa habari, na hata unaweza ukaona tumekuwa na siku 4 ama tutakuwa na siku 4 kwa ajili ya kutrain waandishi wa habari, na tumekuwa na workshop hii ya kutrain waandishi wa habari, kutrain waweze kuelewa program za watoto, kwa maana ya kuwafundisha waandishi wa habari mtoto mfanyakazi wa nyumbani ni nani na ni changamoto zipi ambazo anakabiliwa nazo na katika mazingira wanayofanyia kazi, na pia na kuangalia kama waandishi wa habari wao pia kama sehemu ya jamii wanaweza wakacontribute kitu gani katika kulisaidia hili kundi. Kwa hiyo pia ndio maana tumejielekeza kutrain ama kufundisha waandishi wa habari kuhusiana na sheria, lakini pia ni kwa namna gani tunalenga kuona waandishi wa habari wanaweza wakashiriki katika utekelezaji wa sheria kwa maana ya enforcement. Lakini pia tunajaribu kuangalia kwamba ni kwa namna gani waandishi wa habari wanaweza wakajengewa uwezo katika engo ya maadili ili waweze kuripoti katika namna ambayo mtoto yuko protected ama amelindwa kwa maadili ya hali ya juu katika tasnia hii ya habari.
Mafunzo haya ambayo yameandaliwa kwa ajili ya Mwanza Press Club na mimi nikiwa mwezeshaji wake, yameandaliwa kwa ajili ya kuwasaidia na kuwakumbusha waandishi wa habari kuweka kipaumbele katika masuala ya Watoto wanaofanya kazi nyumbani, wengine tumezoea kusema wanaofanya kazi za majumbani, na Tanzania Domestic Workers Coalition ambao ndio wanaoendesha haya mafunzo, wanalenga kuweza kushawishi jamii pamoja na serikali ikiwemo na watunga sera hasa bunge waweze kuliona hili swala kwa upana wake na waweze kufikia hatua kutengeneza sheria ambazo zinamlenga mtoto mfanyakazi wa nyumbani moja kwa moja. Tatizo kubwa linaloonyesha ni kwamba kwa mfano, kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na Shirika la Kazi Duniani mwaka 2013 linaonyesha kwamba Tanzania bara kwa mfano kuna wafanyakazi zaidi ya 800,000, wako 883,779 mwaka huu waliofanya utafiti. Na Zanzibar ilionekana kuna wafanyakazi wa ndani 203,622. Sasa hii inamaanisha nini? Kwamba zaidi ya watu 1,700,000 wanafanya kazi za ndani na watoto wako zaidi karibu 70%, na wengi wao zaidi ya 75% ni wanawake, yani watoto wadogo. Kwa hiyo inaonekana kwamba kuna tatizo na hii ni sekta ambayo inaweza kuwa inaachwa. Kwa nini sasa inapewa mzigo kipaumbele? Kwa sababu moja, watoto wanaofanya kazi za ndani ama nyumbani wengi wao ni wasichana na wengi hawana ajira, ndicho kimechoonekana. Hawana mikataba ya ajira kwa maana hiyo, lakini hawana mishahara inayoeleweka ama inayofahamika. Lakini wengine wanafanyiwa pia ukatili wa kijinsia, ukatili wa ngono ndani ya familia wanayoishi. Na pia takwimu zingine zinaonyesha kwamba kumekuwa na manyanyaso ya kijinsia ya kisaikolojia kutoka kwa mama, baba ambaye ni matusi na watu wengine. Lakini zaidi mimi hii program inalenga kuwafungua akili hasa wale waajiri pia wa hawa watoto.
Kwa majina naitwa Oscar Msuya, ni mwanahabari lakini pia ni afisa wa polisi kutoka ofisi ya RPC mkoa wa Mwanza. Kwanza nianze kuwashukuru shirika la Tanzania Domestic Workers Coalition kwa ufadhili huu ambao umetupatia sisi wanahabari wa mkoa wa Mwanza, semina hii ambayo imetuongezea chachu ya uelewa jinsi ya kuweza kuwahudumia au kuangalia kundi la hawa wafanyakazi wa majumbani ambao kama vile limesahaulika. Kupitia semina hii tumeweza kufahamu kwamba serikali kama serikali haina mfumo ulio rasmi au sheria zilizo rasmi na sera nzuri ambazo zinawatetea wafanyakazi wa majumbani. Na pia tumeweza kufahamu kwamba wafanyakazi wa majumbani wana jamii inawachukulia kama vile yani watu wasiokuwa na umuhimu katika jamii. Wamekuwa wakifanyishwa kazi ambazo kazi za unyonyaji na kushindwa wao kufahamu haki zao za msingi wakizipeleke wapi. Lakini pia tumeweza kuona kwamba hawa wafanyakazi wa majumbani wanafanyiwa vitendo vya ukatili, wanalawitiwa, wanabakwa, lakini wengine wananyimwa mishahara yao, hawana mikataba. Lakini manyanyaso yote haya wanakutana nayo, lakini nani wa kuyazungumzia manyanyaso yao? Lakini kupitia semina hii tumeweza kufahamu kwamba sisi kama waandishi wa habari tunalo jukumu kubwa na zito la kuweza kuwa kipaumbele na mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba hili kundi la wafanyakazi wa majumbani na wao tunakuwa kipaumbele kuwatetea na kuandika na kuwasemea kupitia vyombo vyetu vya habari, na ili matatizo yao yafike kwenye jamii na serikali iweze kufahamu na iweze kuchukua hatua husika. Lakini pia kingine tumeweza kuunganishwa kama waandishi wa habari kwa pamoja kwamba sisi lazima tuwe kitu kimoja, tuwe na sauti moja, tuweze kunia mamoja katika kuhakikisha kwamba suala hili la manyanyaso, ukatili dhidi ya wafanyakazi wa majumbani linakoma, na wafanyakazi wa majumbani waweze kufanya kazi wakiwa wana matumaini mazuri, wakiwa wanafanya kazi kwa usalama zaidi na kuondokana na ile hali ya manyanyaso, ukatili, kunyimwa mshahara na vitu vingine vingi ambavyo wanakutana navyo kwenye majumba. Labda tu mwisho niwashukuru waandishi wa habari wenzangu, nishukuru ili shirika la Tanzania Domestic Workers Coalition.
Kwa majina naitwa Elizabeth Faustin, ni mwandishi wa habari, mwanachama wa chama cha waandishi wa habari mkoa wa Mwanza.
Tumekuja kwenye mafunzo haya ambayo yameandaliwa na shirika la TDWC kupitia mwaliko ambao tumepewa na chama cha waandishi wa habari mkoa wa Mwanza. Kikubwa ambacho napenda kusema, kwanza ni shukuru shirika hili kwa kuona umuhimu wa vyombo vya habari katika kutetea maslahi ya wafanyakazi wa nyumbani pamoja na watoto. Lakini pia ni shukuru chama cha waandishi wa habari kwa kutuona sisi kuwa miongoni mwa watu ambao tunapaswa kupata elimu hiyo. Tumenufaika na elimu ambayo tumeipata kutoka kwa mkufunzi Josephat Mwanzi. Kikubwa ambacho tumekiongeza ni kupata uelewa namna ambavyo wafanyakazi wa nyumbani wanatumikishwa na haki zao ambazo wanapaswa kuzipata kutoka kwa waajiri wao. Na kingine ambacho tumekiona ni sheria ambayo inamlinda mfanyakazi wa kazi za ndani na mtoto pia. Kikubwa ambacho nakiona kwa wafanyakazi wanaofanya, yani kwa waajiri pamoja na wale wafanyakazi wa kazi za ndani, ni kutokuwepo na uelewa na kutokuwepo na elimu juu ya utoaji wa mikataba kwa wafanyakazi hao. Mfano, mtu ameenda amemchukua mtoto kijijini bila kuwa na bila kuweka wazi kwamba shughuli gani anakwenda kuzifanya huko nyumbani. Amemleta pale, labda alimchukua huko kwa sababu za kuja kumsaidia kukaa na watoto, lakini pia anapofika mjini, kama ni mjini, kazi anazokuja kukutana nazo zingine zinavuka kiwango cha umri wake, kwamba anafanyishwa kazi nyingi kulingana na umri wake alionao, lakini pia kulingana na makubaliano yake baina ya mwajiri pamoja na mfanyakazi. Hii ni kutokana na kutokuweka wazi mkataba wa kazi ambazo anakwenda kufanya huo mfanyakazi. Hii imewaathiri baadhi ya wafanyakazi, tumeona wakipata madhira mbalimbali kutoka kwa waajiri wao. Ni kwa sababu ya kutokuwa na uelewa, lakini pia na usimamizi mzuri baina yake na mwajiri.
Mimi naitwa Sita Tuma, ni mwandishi wa habari na mkuu wa gazeti la Tanzania Daima kwa kanda ya Ziwa. Kwanza nishukuru kwa semina hii ya mafunzo kuhusu haki ya kumlinda mtoto pamoja na mfanyakazi majumbani. Changamoto ninayoiona ni kwamba bado kuna uhitaji kama nchi, bado tunahitaji kuwepo kwa sheria ya wafanyakazi wa majumbani, sheria na sera, kitu ambacho kwa sasa hatuna. Tuna sheria moja tu jumuishi ya wafanyakazi, lakini ni vizuri sana kundi hili likatazamwa kwa upekee, kwa maana ya kuangaliziwa sheria na sera zake, ili mtu anayehusika kumnyanyasa, kumtesa, kumbaka na kumfanyia matendo asiyostahili kwa mujibu wa sheria achukuliwe hatua za kisheria, kwa kuzingatia kwamba nchi ina sheria inayomlinda mfanyakazi, ina sheria, ina sera inayomhusu mfanyakazi mwenyewe. Na swala hili ni vyema sana viongozi na mamlaka za serikali za mitaa. Huko ndo kuna tatizo, na mamlaka za mitaa ndo zinaishi na matatizo ya kijamii. Ni vizuri sana hawa viongozi wa serikali za mitaa wakapewa mandate, mamlaka makubwa ya kisheria. Inapotokea tatizo lolote la uvunjifu wa sheria za wafanyakazi majumbani, hizi mamlaka za mitaa ziweze kuchukua hatua mara moja kuwafikisha mahakamani hawa watu. Ingawa mpaka dakika hii hatua zinachukuliwa, lakini bado kuna mianya na ukungu wa rushwa. Hii tatizo la rushwa si tu kwa mamlaka fulani, liko kwa jamii yote. Hata hawa wafanyakazi wa ndani wanaponyanyaswa, wanapobakwa, wanaponyimwa mishahara yao, wakitishiwa na kupewa kitu kidogo, kuahidiwa zawadi mbalimbali kwa mlengo wa kirushwa rushwa, wanaweza kupoteza hata ushahidi wao wenyewe. Hata kama mtoto amebakwa, akipewa rushwa mzazi, akiahidiwa pesa kidogo, huyu mtu aliyebakwa anapoteza ushahidi kabisa.